Wanapania kutenga bilioni 5 za kuwawezesha vijana 70 kutoka kila wadi humu nchini ikiwa ni njia moja ya kuwainua kibiashara. Akiongeza kuwa sababu kuu ya msukumo wa vijana umechangiwa na kutokuwepo na misingi bora ya kuangazia mahitaji yao kutoka awali. Haya yamejitokeza katika hafla ya uzinduzi wa kitabu iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi. Mary Kyalo na taarifa kamili.
Rais William Ruto ameendelea kuweka bayana baadhi ya miradi ambayo serikali inazidi kuwafanyia Wakenya. Rais akidokeza kuwa serikali kuu inapania kuwawezesha vijana nchini kwa kuwapa hela za kuanzisha biashara zao zitakazowanufaisha.
Today across Kenya, in every county, we are having a conversation about youth entrepreneurship. Working with the World Bank, we have raised 5 billion shillings to give 100,000 young people in Kenya money to scale up their businesses, and we are in the process of identifying them. I have asked counties, county governments, members of parliament, MCAs, chiefs, assistant chiefs to work with us. The target is to have a million young people benefit.
Na kutokana na msukumo ambao umekuwepo miongoni mwa vijana, Rais Ruto amebaini kuwa haya yote yalichangiwa na kukosekana kwa msingi bora kutoka awali.
The restlessness of our young people, the impatience of the young people in Kenya is because for far too long we are operating around the average, the normal, this roll of the mill stuff. And yet we have tremendous potential. So they are not entirely wrong. They are pushing the limits. And that is why we need to up our game. It is time for us to up our game, to raise our ambition.
Kando na hayo, Rais pia amepigia upato hatua ambazo serikali ya kitaifa imepiga katika kuimarisha sekta ya elimu, ikiwemo ujenzi wa miundo misingi shuleni na kuwaajiri walimu zaidi. Hii ni kwenye juhudi za kuhakikisha kuwa wanafunzi kote nchini wanapata elimu.
We have built an additional 23,000 classrooms to take care of both free primary and 100% transition. By January, we will have hired 100,000 teachers, again to take care of the same problem. And today, we have a student-centered model that puts more money into our TVETs and our universities, again, to make sure that no child is left behind. We are basically doing what is necessary for us to develop the human capital that is going to support the transformation of our country.
Haya yalijitokeza katika ikulu ya Nairobi wakati wa uzinduzi wa kitabu cha At the Ready chake meja mstaafu Marsden Madoka. Mary Kyalo, Undugu TV.